Mzee aliondoka, hakurudi nyumbani, amekuja kuja miaka ya 2000 sijui na 18, 17 ndo amekuja kujulikana akaja. Sasa amekuja kuja na kidonda kikubwa, kidonda hakiponi huku na huku, tibu tibu, mpaka akaenda wilayani wakamwandikia anaruhusiwa kuomba msaada mara popote. Mzee wa watu imeenda imeenda, wanamwambia hebu eleza bwana, yawezekana. Unajua wanadamu wao wanajua kwamba wewe mwenzetu tatizo hili tunaomba, tukiomba ndio linazidi tatizo gani? Eh? Yaani kuna mazingira wale watu wa zamani wanajua na hata watu ambao wameokoka wanajua. Unajua kuna laana ambazo zinakuanza kukukuta hapa duniani kabla hujafa. Kuna matendo ukiyafanya laana yake itakutafuta hapa hapa. Yaani utaanza kulaaniwa kabla hujafa. Yaani kabla ya motoni utaonja moto ukiwa umevaa ngozi ya mwili wako. Yaani kuna vitendo vingine Mungu akusubiri mpaka na roho iache mwili. Anaanza kuiadhibu, anaanza kuadhibu kwanza mwili kabla ya roho. Anakuadhibu ukiwa duniani. Sasa wakamwambia no. Baba, kwa hii hali kwa kidonda hiki alikufunulia hivi, alikuwa anavaa masuruali marefu. Yaani unakuta masaa yote yani wakaambia hamna. Baba, hebu tupe maelezo ya kina. Akawa anakwepesha. Miaka inaenda. Alipoeleza kuchukua mwaka wala kuchukua miezi 6 baada ya kusema ile siri. Wakajaribu yeye sijui kufanya nini, sijui kutakasa, hakuchukua hata miezi 2 akawa amekufa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maana hiyo huyu mtu ilikuwa inampa shida kusema kwamba nawaelezaje wananzengo tatizo hili. Umeelewa? Kwa kuna vitu shetani anavifanya kwenye maisha yako, alafu anavifanya kuwa aibu, na ile aibu ndio kifungo chako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema amen upate kupona. Sema amen upate kupona. Maana katika kusema amen maana yake uko tayari kusema kile ambacho kinakutesa. Kuna matatizo mengine ni endelevu. Leo tukiomba kesho tatizo linaongezeka. Maana yake there is something hidden, kuna kitu kimejificha. Tunaelewana? Kuna kitu kimejificha. Na kuna mambo mengine yanaweza kawa hukufanya wewe, yamefanyika huko nyuma, yamegeuka kuwa laana. Kuna aibu zilifanyika, aibu zile zinaendelea kunyemelea maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani huwa anatumia hivyo vitu ili kufanya. Lakini kwanza nikusomea andiko moja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusomea andiko moja hapa. Utaona. Fungua kitabu cha Zaburi, Zaburi 78:66. Zaburi 78 mstari wa 66. Mwingine funua Zaburi 127 ule mstari wa 5.
Sema akawapiga watesi wake, akawarudisha nyuma, akawatia aibu ya milele.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapiga watesi wako, anawarudisha nyuma, anawaacha waone aibu. Wao walikuwa wanakufanyia aibu, wanakuaibisha. Sasa Mungu anachofanya anawapiga, anawarudisha nyuma, anawafanya wao waone aibu. Soma hiyo nyingine. 127 mstari wa 5. Zaburi 127 ule mstari wa 5.
Inasema, heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema udhuru langoni.
Aha. Soma kwa nguvu.
Inasema, heri mtu yule aliyelijaza podo lake hivyo,
Aha. Aliyelijaza
podo lake hivyo, naam,
amelijaza podo lake nini?
hivyo,
Hivyo.
Hivyo,
naam, hawataona aibu.
Unajua iko hivi, anaposema amelijaza podo lake kwenye ulimwengu wa roho, kadri unavyozidi kukaa vizuri na Mungu, kuna nguvu inakuja ndani yako. Sasa ile neema inayokuja ndani yako huwa inakusababisha kuondoa aibu zote. Umeona? Unaamua kuondoa kila kitu kichafu. Kwa hiyo unajaza nguvu ndani. Unajaza uwepo wa Mungu, unaamua kuondoa aibu zisizo na msingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata watakapotafuta kukuaibisha watashindwa, kwa sababu utakuta kuna nguvu inakulinda. Watakuta umeatamiwa, watakuta umezingirwa. Kwa hiyo shetani atashindwa kukuaibisha.
Maana hiyo nimekwambia ni silaha kubwa ambayo shetani anaitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kuna mahala fulani hivi amesema, naitaka hiyo. Kuna Zaburi moja anasema, ngoja niitafute. Hebu soma Zaburi 35 ule mstari wa 26. Inasemaje?
Inasema, njia yao na iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia.
Ndio. Sawa. Zaburi 89 mstari wa 45.
Zaburi 89 mstari wa
Mstari wa 45.
Inasema, umezipunguza siku za
Hiyo ndio nilikuwa naitafuta, eh?
Umemvika aibu.
Umezipunguza
siku za ujana wake.
Eh?
Umemvika aibu.
Nachotaka nikwambie, aibu inapunguza wingi wa siku. Mtanielewa. Aibu huwa inapunguza wingi wa siku. Mtaniambia kivipi? Kuna mambo ambayo ukiyafanya, ile aibu inakusababisha masaa yote unasononeka. Masaa yote unakuwa unakosa nguvu ya kusimama mbele za watu. Unaweza ukakosa hata kutembea. Unajua kuna jambo linaweza likafanyika ukaogopa mpaka kutoka mbele za watu. Si unanielewa? Kwa lile jambo huwa linapunguza wingi wa siku. Kwa sababu wewe masaa yote utakuwa mtu wa kujikunja. Utakosa kuchangamka. Na nikwambie, miongoni mwa vitu vinavyokula maisha ya watu ni kukosa uchangamfu. Ni kukosa furaha.
Amen.
Utaamini tu. Angalia kijana mwenye furaha mwenye miaka 40 na kijana asiye na furaha mwenye miaka 30. Kijana mwenye furaha mwenye miaka 40 na kijana asiye na furaha mwenye miaka 30. Ukija kuangalia utakuta mwenye furaha wa miaka 40 anaonekana kijana. Yule mwenye fedheha na aibu mwenye miaka 30 ataonekana ni mzee. Nini tafasiri yake? Hata maisha ya huyu expire date yake itakuwa ya karibu, yule mwenye aibu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo basi, likitokea jambo la aibu kwenye maisha yako, kwenye hiyo jamii, ndio maana wengine wanahama. Utaniambia kuna wadada wengine ni wajanja, akishakoroga kwenye jamii anayoishi anajua kabisa, mimi hapa siwezi kuolewa, mimi hapa siwezi kuheshimiwa. Anachofanya anahama. Anafanya nini?
Anahama.
Anahama. Kama alikuwa Bukoba anakuja Mwanza. Mwanza atalijua nani? Huku hata akimwaga razi. Sasa akija huku, wamekutana binti mrembo, unajua nini afanye kule kwao?
Hajui.
Alafu hakubali mwende kwao. Bwana, twende basi kwenu nikajitambulishe. Kwani una haraka gani? Au umenichoka baby? Hey! Hey! Ah, bana, mimi na nauli hapa, nilikuwa natamani twende kwenu kijijini nikajitambulishe sijui na nini. Anakuambia kwani wasiwasi wako nini? Wewe unanionaje onaje? Sema ah, nakuona vizuri. Sasa wewe mimi si niko radhi. Yaani yeye hakupi hamasa ya kwenda kwao. Yeye anakupa hamasa ya kubaki mjini. Na yenyewe weka question mark. Kwa nini mtu hataki twende kwenye asili yake? Yaani wewe kwenu ni Mkura. Ila mke wako anataka ajue hapa Mwanza. Wakikuuliza babako nani, anambia si yupo mtumishi. Ni sawa, sisi watumishi ni baba, lakini sasa nyingine ah! Halo? Babako ni nani? Anamleta kwa askofu. Anamleta kwa nabii. Sawa, mimi ni baba, lakini kule ulikotoka ni wapi? Bwana, hata mimi mchungaji unielezi? Na ile tukuta wachungaji, nipe simu ya mchungaji ulikotoka kule. Si ulikuwa mlokole wewe? Kule si kuna mchungaji ulikuwa unasali, nipe namba yake. Hana.
Nipe namba ya shemasi, hana. Nipe namba ya mzee wa kanisa basi, hana. Mama wa maombi hana. Eh? Wewe hata mfanya usafi tu wa kanisani basi nipe namba yako. Kule uliko asema nimerenew line. Namba zote zimepotea. Kwa hapa lazima tuweke kanini? Ka question mark. Wadada mpo? Umepata mwanaume mjini, wa mjini mjini, si wa mjini mjini, sema wa mjini mjini. Mwanaume hayuko tayari kukupeleka kwao. Ah, sasa baby, nilikuwa natamani nimjue hata shemeji mmoja basi. Kwani ona, wewe si unanijua mimi, unanipenda mimi, unapenda shemeji. Ah. Ina maana wewe maeneo haya huna hata jamaa. Anakuambia mimi wale watu walishaambiwa sawa. Eh, si unataka mzee? Anakuambia na hao watu ni wajanja mjini, wanasemaga wana mama wa hiari na baba wa hiari. Ushawahi kusikia? Yeye anawahi mjini anakuwa na mama wa hiari. Kwa hiyo huyu mama maana yake ndo mzazi wake hapa. Mambo yoyote yanayohusiana na mzazi atamaliza huyu. Hii yote huwa ni kuficha aibu, hataki ujue kula aliko toka. Sisemi kwamba wote wanaokataa kwenda kwao kuna jambo la aibu wamelifanya, hapana. Ila kuna wengine kuna siri. Na wewe unapochumbia mtu ni vyema sana ukajua kwao. Kwa nini Adelina hataki twende kwao? Eh? Hata afadhali Adelina ukimleta kwangu nitakubali kwa sababu namjua toka primary. Lakini niletee jamaa tu limeibuka ibuka. Sijui. Nafika anasema oh, hapa ndo kwa baba. Eh. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo okay, nitakuwa baba, lakini mimi nataka nijue huyu. Tumuulize yule baba yako kwamba jamani, huyu binti anaoleka, isije kawa ni furushi la msumari tunamkabidhi mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna mabinti hawaoleki. Yaani ameondoka kule watu wakasema na hii zahama imeondoka mtaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kuna watu wanaondoka mtaani kwao kule, watu wanasema hivi, wafikirie kama mpaka mama yako aliyekuzaa anapumua kuondoka kwako, nani atakuvumilia? Yaani mama mzazi aliyekuzaa anashukuru kuondoka kwako, anasema Mungu amefanya vizuri kutuondolea hii dhahama, angalau familia itapumua. Alafu sasa anakuja anakutana na Isaka. Isaka yeye ndo amenyosha pale, anasema yaani sijawahi kuona binti mzuri kama huyu. Haleluya. Haleluya. Maana yake unakusanya aibu unapeleka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo aibu inapunguza siku za kuishi za mtu. Na ndio maana kama una jambo la aibu linalokutesa leo, nenda kalitubie, alafu utaona utakavyochangamka. Utaona namna ambavyo utanawiri. Utaona namna hata namna ya kufikiri kwako kutaondoka. Bwana Yesu kutabadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa nini mitego mojawapo ambayo shetani anaitumia kuwamaliza watu? Anakuletea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kuna watu wameachika kwenye ndoa, kuna aibu ambayo imesababisha wakaachika na hawako tayari kusema. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile aibu ambayo wewe unaificha ndio shetani anayotumia kukutesea. Kwa sababu kama ungeisema tungekuombea.